Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Tunapozidi pale kwa pamoja tumshukuru Bwana kwa wema wake. Karibu, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Na hapo jana tukawa tunasemezana kwamba ukitaka unaweza. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo hatujapata kwa sababu hatujataka. Maana kile ambacho nasahau kutambua ni kwamba Mungu anataka. He's already willing. So long as ni kitu ambacho kiko in line with his word, God is already willing. Kwa hivyo ni wewe tu ukitaka inawezekana. Na hivyo basi tulijifunza mengi zaidi hapo jana. Sijui ni nini hicho ambacho hauna. Maybe hujataka tu ndio hauna, lakini ukitaka. Hey, tulijifunza mengi jana. Kwa hivyo najua kuna watu labda ni promotion, labda ni mambo ya mhuduma, labda ni mambo ya gari, labda ni mambo ya kujenga, labda chochote kile. Enda pale kwenye ujumbe wetu hapo jana utapata kwa kirefu zaidi. Hakikisha kwamba umetafuta ujumbe. Ukitafuta tu kwenye YouTube Victor Mandala Himizo utanipata pale moja kwa moja. Ujumbe wa hapo jana itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo nasema hapo jana tulisema ukitaka inawezekana. Naam. Na leo basi niruhusu tupate kuendeleza zaidi pale tuliachia hapo jana, na nashukuru Mungu. Na kama basi ulimiss ujumbe wetu hapo jana na ungependa kupata labda kwa njia rahisi ama wakati wowote ule, usiachwe nyuma. Hakikisha kwamba number one thing umesubscribe. Ukiwa hapa ungesubscribe ujumbe wetu hapo, sio jana, last week au ni jana, yes. Kwa hivyo subscribe kwenye ujumbe wetu hapo, na vile vile pia hata leo unaweza ukasubscribe, usibaki nyuma. Kama ukiangalia tu hapa chini uone kuna neno subscribe, inamaanisha hujasubscribe. Kama umesubscribe yafaa iandike past tense, subscribed. Lakini kama inaandika subscribe, hujasubscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share hapa juu, na click notification bell kwa hapa chini, kuna alama kengele hapa chini, just click pale ni itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale and God bless you. Na zaidi, iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Rudia nambari hiyo 0722 24 39 49. Kwa hivyo ukipiga hiyo simu na swali ama pia wataka kusupport huduma hii, nambari ndio hiyo. Zidi kuwa wa baraka, support huduma hii. Wakati wa baridi nasema Victor, kunywa kikombe cha kahawa ni sawa. 0722 24 39 49. Naam. Wacha tusome, tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Kitabu cha Mathayo sura yake ikiwa ni ya 8 mstari wake wa kwanza. Leo jana tulifika mstari wa 3. Ruhusu tuendeleze hadi mstari wake wa 4. Matthew chapter 8 from verse 1 through to verse 4. Biblia inasema kwamba naye aliposhuka mlimani, makutano wengi ama makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Mstari wa 4, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Bwana, twakushukuru kwa neno lako. Tuomba kwamba Mfalme uenende pamoja nasi, nena nasi na punguo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena nasi asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni mwema, na punguo zidi kuongezeka katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja, nikawa naangalia katika swala hili kwamba jana tulisema ukitaka inawezekana, na hii leo tumefika katika mstari wa 4 ambapo basi baada ya yule mwenye ukoma kuambiwa nataka, takasika, akapona, ukoma ukaisha. Akafika katika mstari wa 4 anaambiwa kwamba usiambie watu, usiseme kuhusiana na kile ambacho kimekutokea kwa watu, ila enda kwa makuhani kama vile Musa alivyosema, enenda pale ukatoe sadaka kuambatana na zile sheria za Musa. Na baada ya kutoa sadaka pale, alafu unajua ikawe ushuhuda kwao. Na nikawa nahisi asubuhi ya leo kuambia kwamba unajua anaambiwa ashatendewa na anaambiwa hivyo. Nahisi kuambia kwamba sio kila muujiza, sio kila tendo ambalo Mungu amekutendea unastahili kwenda kushuhudia mbele za watu, unastahili kwenda kuambia watu Mungu amefanya hivi. Wastahili kuonyesha kwa vitendo.
Na ni vizuri zaidi kwako wewe ambao unasikiliza, kwa sababu unapotoa sadaka yako, unapoenda, maana kulingana na sheria za Musa, kulingana na Biblia ilivyosema pale, inaonyesha kwamba unafika mahali unasema kwamba Mungu hakika anarudisha utukufu kwako. Maana umuhimu wa ushuhuda ni upi? Ushuhuda unaweza fika mahali ukakaa kama unaringia watu na kadhalika, ama wengine wanaweza kosa kukuelewa. Sisemi kwamba kushuhudia ni vibaya. Juzi nilikuwa nakujuza hapa kwamba kuna mtu mmoja alisema kwamba muujiza ni wako, ushuhuda ni wetu sote, na utukufu ni wa Mungu. Kwa hivyo the main aim ya kutoa ushuhuda, number one, unapata kwamba turudisha utukufu kwake Mungu. Tunaonyesha kwamba tulikuwa katika changamoto fulani, lakini Mungu ametutendea. Na zaidi pia inatia moyo wakati naposhuhudia, napata kuna mtu anapitia the same thing that I've gone through, nikapata ushindi. Kwa hivyo namtia moyo kumwambia kwamba utashinda na kadhalika. Kuna sababu zingine, ruhusu nifike tu pale kwa sababu siongee kuhusu swala la ushuhuda. Lakini vile vile pia unaweza ukatoa ushuhuda wako kwa kuchukua sadaka unapeleka kanisani, sadaka unapeleka kwenye madhabahu ya Mungu, sadaka unapeleka kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia. Kwa hivyo unaweza ukatumia, maana Biblia inasemaje pale? Nasema kwamba chukua sadaka upeleke kwa makuhani. Ni maandiko, si Mandala anasema. Na akaambiwa usiambie watu. Kwa hivyo nataka nikujuze, kuna watu wamepatwa na vita, kuna watu wamepatwa na counter tax. Kitu kimetendeka, umepata ushindi fulani, unasherekea ukifurahi, ukijivuna kidogo, ukimfurahia Mungu bado, lakini katika kule kutoa ushuhuda kuna wengine wali misunderstand, wakakosa kuelewa vema, na walipokosa kuelewa vema ikaonekana kwamba unajivuna, then ika-attract vita. Unajua, ukiangalia kwenye Biblia, acha nikurudishe kwenye Biblia, kuna hawa wanawake ambao walifika mahali wakakosa hekima nyakati za Daudi. Daudi alipofika mahali akamuua Goliathi. Alipofika mahali akafanya mambo vile alivyofanya, wakafika mahali wakaanza kusherehekea na Sauli yupo. Wanasema Sauli ameua makumi. Ameua maelfu. Daudi ameua makumi ya maelfu. Yani kumaanisha Daudi si mfalme, lakini wamama wanamuimba akisema ameua wengi kuliko Sauli. Wanamsifia mfalme kuliko, wanamsifia Daudi I mean, kuliko mfalme. Mfalme anafika mahali politically, ukifika mahali kuna countries ambazo ukiangalia hata deputy wao hajulikani, kwa sababu akijaribu kujulikana aunde CV kuliko kiongozi wake, kuna uwezekano akafutwa kazi. Naongea kuhusu countries zingine, sitaki kutaja ni zipi. Kwa hivyo unapata kwamba kuna countries zipo, lakini hata hujui deputy nani. Ni kwa sababu akijaribu ni kujua kuishi na watu, akijaribu kung'ara kuliko mkubwa wake. Samahani. Kwa hivyo napoangalia pale sijui kwa nini hapo napoangalia pale utapata kwamba wakati wa Daudi hawa wanawake walifika mahali wakakosa hekima, wakakosa hekima kabisa, wakaanza kumsifia, na kule kumsifia kukaletea Daudi shida. Tofauti yake kuu na Sauli ilikuwa ni ipi? Wakati alionekana kung'ara, unajua mpaka Sauli kama mfalme anajiuliza, kama sasa hivi hawa mama ameanza kusifia Daudi sana kuniliko, what else? Si huyu atapindua serikali, huyu si atakuja nipindue, itafika mahali basi yeye ndiye atakuwa mfalme. Hiyo siwezi kubali. Kwa hivyo ikawa basi ni vuta ni kuvuta, utofauti na uadui ukaanzia pale. Ningependa nikwambie hivi, hayo ni yale yalifanyika kwenye Biblia. Kuna vitu Mungu akikutendea itabidi we chukua sadaka yako tu, peleka kwa mtumishi wa Mungu. Chukua sadaka yako, weka kwa kazi ya Mungu. Chukua sadaka yako, peleka kwa kanisa pale ambapo unaabudu, peleka kwa mchungaji pale ambapo unahisi ni sawa, kwa mchanga wenye rutuba, na usiongee nyingi, kwa sababu wengi kwa kuongea kwetu na kujionyesha kwetu na kushukuru Mungu kwetu kumetuletea vita zingine. Kuna kitu inaitwa counter-attacks, vita ambavyo twapigwa vita baada ya kupata ushindi fulani, si kwa sababu Mungu alikuwa amezubaa wakati tulipigwa, hapana. Ni kwa sababu kuna ushuhuda tuliuweka na tukajianika mbele ya wale ambao ni maadui, na little did we know kwamba tulikuwa tunavutia vita. Sisemi kwamba tuogope adui, sisemi kwamba tuogope shetani, sisemi kwamba tusishuhudie, lakini nataka ujue hivi, kuna vitu ni vya kushuhudia, kuna vingine inabidi unyamazie. Kuna vitu ni vya kusema mbele ya watu, kuna vingine inabidi una chill. I know of a lady ambaye kwa boma ambapo aliolewa kulikuwa na watu ambao ni wachawi, watu ambao si wazuri. Na anytime alikuwa mjini, alikuwa anaishi mjini mahali, afanya kazi mjini. Anytime angepata ujauzito, Alafu inaendelea vizuri. Akitoka kwenda nyumbani, wakisafiri kwenda nyumbani, wakiona ni mjamzito, akirudi kutoka kule ushago, akirudi town, something happens, complication inatokea ya ajabu ajabu, anaota kindoto fulani, ana miskari, inaisha. Mara ya pili akadhani tu ni coincidentally. Mara ya pili pia alipokuwa mjamzito, wakatoka wakaenda kutembea ushago kwao. Alipotoka, ongea kuhusu ushago kwa kina mume wake. Alipotoka kule wakarudi town, the same same dream came. Akaavya mimba ikatoka, mtoto akaaga dunia akiwa tumboni mwa mama yake, na hivyo ndio hakupata mtoto. Akafika mahali ikawa inamsumbua, na katika kuomba akatambua kwamba there is something. Na walipoomba akatambua kuna mtu fulani ambaye ndiye anafanya haya mazingaumbwe. Do you know what happened later? Next time akiwa mjamzito hakuenda kwao. Si kwa sababu anaogopa uchawi, si kwa sababu lakini alihisi tu wisdom kwamba asijipeleke kule. Huyu si ameambiwa kwamba asishuhudie watu, asiambie watu, si iko kwenye maandiko. Kwa hivyo hakujipeleka kule. Yesu aliambiwa ruka, Mungu atatuma malaika wa kuzingire. Hakuruka baada ya kufunga siku 40. Kwa hiyo basi kuna vitu ambavyo usijiingize tu ndani kwa sababu Mungu atakutoa. Unajipeleka kwa streets, kule ambako unataka kwa streets za makahaba, umevaa manguo nusu, unasema Mungu atakuokoa kutoka kule. Utapata ali jamaa atakupatia pesa. Utashangaa. Kwa hivyo please usijipeleke tu mahali. Naam. Kwa hivyo kile ambacho nasema napoelekea kumalizia, muda wetu ndio huo, ni kwamba akafika mahali hakwenda, na alipokosa kwenda mtoto alikaa, akafikisha miezi 9 akajifungua. Na nahisi kuambia kwamba popote pale ulipo ni wakati ambapo uwe very wise, kwamba unafika mahali unatoa. Unajua kuna wakati mwingine unatoka unaenda kwenye kanisa, unatoa tu sadaka kwako, hausemi chochote. Unajua chenye unafanya, wamwelewa, wamekubaliana na Mungu wako. Ombi langu siku ya leo, kama kuna mtu aina hiyo, kuna agano ulifanya na Mungu, kuna makubaliano yako na Mungu, na Mungu amekutendea, ni wakati unafika mahali usitangazie kila mtu. Kuna watu na kuna shuhuda zingine ambazo kuna watu fulani utashiriki nao na wengine unakosa kushiriki nao, hata wengine ni wa familia. Kuna watu, kuna ndugu fulani utashiriki naye na ndugu fulani utashiriki naye, si kwa sababu ni mchawi. Kuna uwezekano kwamba hatakuelewa, ama kuna uwezekano kwamba ikuletee vita vya bure. Unajua kuna watu tumeona mtu amefika mahali ameenda ameshiriki mchezo fulani, si sawa, lakini kuna ameenda ameshiriki mchezo fulani, alafu tuseme mwanariadha ameenda amekimbia, anapokimbia amepata 100 million, amepewa 100 million. Anapopewa 100 million, wakati mwingine ikijulikana ni hatari, kwa sababu village yote itafikiria kwamba huyu afaa tusaidie na hii pesa. Wote, hata asiposaidia, hata si village tu, hata ndugu na dada wanaona ndugu yetu amepata 100 million, anahitaji kutugawia bwana, anahitaji kutugawia bwana. Kwa hivyo wanafikiria kwamba pesa hizo zote ni nyingi sana, zitawaisha, na wako na right ya wapatie. Kwa hivyo vitu vingine, what if angepata hiyo 100 million na awe na uwezo wa kunyamazia? Anaponyamazia itamsaidia. Kwa hivyo kile ambacho nasema pale ni kwamba sometimes wakati ambapo tutashuhudia, sometimes wakati ambapo tutaenda public na vitu ambavyo Mungu ametufanyia, tunavutia counter-attacks, tunavutia vita fulani ambavyo mwishowe huenda vikatuletea shida. Kwa hivyo kile ambacho naomba ni kwamba huenda ukashinda, lakini baada ya kupigana sana. Naomba hivi kwamba wakati huu umefika, kuna kitu Mungu amekutendea, unaweza ukachukua sadaka yako tu, unatoa kwa kazi ya Bwana, unatoa kwa mtumishi wa Bwana, alafu unaamini, unanyamaza tu, unashukuru tu Mungu ndani mwako, na Mungu aonaye kwa siri azidi kutendea zaidi na zaidi. Namna labda unasema Victor, nipeleke wapi? Maybe una mchungaji wako ungependa kupeleka kwake, ama pia unasema kwamba Victor kabisa katika himizo umekuwa baraka, labda unasema kwamba hapo ndio ningependa nitoe. Nambari ambayo unaweza ukatumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49. Ama pia kama una sadaka nyingine yoyote ambayo ungependa kutoa, maana naposoma maandiko Biblia inasema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo unaweza ukatoa sadaka zako kwa nambari hii, utoe pale sadaka zako kama vile maandiko yanavyosema, ambapo ni 0722 24 39 49. Nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Waweza pia semezana nami pale, tuombe kwa pamoja na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, Copy the link hapa juu and share, naweke comment yako hapa chini, then usisahau kuclick notification bell iko hapa chini. Kwa hivyo click your notification bell na Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala anasema sio kila ushuhuda wastahili kushiriki na kila mtu. Kuna vitu ambavyo hata ustahili kushiriki na watu, wastahili tu kutoa sadaka, wastahili tu kwenda kwa makuhani, ujionyeshe kwa makuhani peke yao. Ni maandiko. Mungu atusaidie tujue ni lipi la kushiriki na watu, lipi si la kushiriki na watu, na ni lipi ambalo yafaa tushiriki na watu fulani na si watu fulani, kwa sababu kuna wengine hawatakuelewa. Na did you know that mojawapo ya causes of counter-attacks ndio hiyo? Haya, sababu ya counter-attacks maishani mwetu ndio hiyo mojawapo, kushiriki na watu ambao hukustahili kushiriki nao ushuhuda wako. God bless you. I love you all. Subscribe Victor Mandala. Tuendelee zaidi hapo kesho pana majaliwa. Amen. Bye bye. Subscribe.